Na aliyekuwa naibu rais na vilevile kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amepinga madai ya Rais William Ruto kuwa upinzani unaharibu taswira ya nchi. Akizungumza wakati wa ibada ya kanisani katika kaunti ya Kirinyaga, kiongozi huyo amesisitiza kuwa ni rais mwenyewe ambaye amedhoofisha hadhi ya taifa kupitia sera ambazo hazijawahi kushuhudiwa. Mwanahabari Frida Okachi na taarifa hii.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amemkosoa vikali rais kwa kile amesema ni kupuuza majukumu yake ya msingi na badala yake kujikita katika mambo madogo, huku wakulima katika maeneo mbalimbali wakikosa mbolea wakati huu wa msimu wa mvua.
If you look today, we have a big crisis in the agricultural sector. He announced publicly that there are 2 million bags of fertilizer in the stores. Today, there is no single bag.
Kuhusu sekta ya afya, alionya kuwa hospitali zipo ukingoni kuporomoka.
I have information that SHA will collapse in another 6 months and will have a crisis of unknown magnitude in the health sector.
Aliwahimiza wasimamizi wa hospitali kudai malipo ya awali kutoka kwa mamlaka ya afya ya jamii SHA ili kuzuia kudorora zaidi kwa sekta hiyo, madai ambayo yamekanushwa na waziri wa afya Aden Duale.
I propose and I advise our hospitals to consider demanding upfront payment from SHA. We do the monthly average of what they collect from SHA. They get paid in advance so that when SHA collapses, they have their money.
And I can give him the breakdown. For the Social Health Insurance Fund, we have paid 97 billion. For the civil servants and teachers, we have paid 3.7, 3.5 billion. For the emergency chronic and critical illness, we have paid 1.4 billion.
Wakati huo huo, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula aliyekuwa kwenye ibada ya kanisa Trans Nzoia ameapa kuchukua udhibiti wa masuala ya kisiasa na kiuchumi ya kaunti hiyo katika juhudi za kumtafutia uungwaji mkono Rais Ruto.
Trans Nzoia yetu hii imekuwa na visanga sana, imekuwa ni jukwaa ya vitimbi, imekuwa ni jukwaa ya sarakasi, watu kuamka na kusema maneno mingi ya porojo, ya uongo, ya fitina, ya chuki.
Frida Okachi, NTV.